Nyimbo ya kwanza na Fabby Tozzy mimi ndo nimempeleka studio. Eh bana, Fabby Tozzy tukaimbe.
Hello everybody, I go by name Bad Mabango, a boy from Rumonge, I live to Ngayambo, was born to Iteba. Leo tukiwa ndani ya kipindi chetu cha mtaa kwa mtaa kwenye TV yetu pendwa hii ndani ya Rumonge City, na si TV ni nyingine ni Chris TV. So we mtu ambao unanitazama au ambao unanisikiliza, kitu naweza nikakukumbusha tu, usisahau kuweka subscribe, like, comment, share kwenye page yetu. Leo tupo na mwamba fulani hivi, big star ambaye alivuma sana, alivuma sana mjini. We mtu ambao unanitazama, unataka kumjua nani? Oya, moto sio wa kawaida mzee. Anaitwa T-Lack. Umwami w'inkende cyangwa umwami w'abasazi. Oya mwanangu. Mwanangu T-Lack. Kama bro, tufanye mambo, au sio? Vipi mzee? Shwari mzee. Uko sawa? Sana mzee. Karibu sana ndani ya Chris TV. Ya, City hapa mzee.
Tambo mwanangu. Tambo sana nini?
Na mic hii kama zawadi yako.
Safi sana. Kubali mwanangu, umefika mbali. Umefika mbali sana.
Au sio? Hii ni moja ya maendeleo ya Rumonge. Mimi na imani haya maendeleo ulikuwa long time hujayaona.
Yes mwanangu.
So tumeona kwamba mwamba kama wewe lazima tukukaribishe mzee, lazima tukukaribishe kibosi, kitozi, au sio?
Acha nikae hapa, acha nikae kwa hapa hivi. Tozi.
Ya, tunaenda na ratiba. Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Mimi nishakutambulisha.
Yes.
Ila inabidi ujitambulishe wewe kama T-Lack sasa.
Yeah, kwa majina yangu naitwa Umwami T-Lack aka Konjas Specten Connection. Yes. Legend wa picha Rumonge wananijua. Na hisi mnanitambua yani. Mimi naitwa T-Lack, ndio jina langu ambalo linajulikana sana yani.
Ya, T-Lack.
So ndio hivyo.
Kwanza ningependa kusema kwamba karibu sana na asante sana siku ya leo kunipa muda wa kuongea na wewe mzee.
Ndio, nashukuru kwa kunipa nafasi hii, maana hii nafasi sio ndogo kwangu. Nafasi kubwa sana kwa sababu itanifanya waliokuwa wanijue, wanijue, wanitambue. Na nimependa sana wewe kunifanya mimi leo hii nionekane kwenye TV ndugu yangu. As long time ago man.
Jambo la kawaida mzee. Chris TV ipo kwa ajili ya kila mtu Rumonge.
Yes.
Ipo kwa ajili ya kila mtu, au mtu maarufu au hata asiwe mtu maarufu. Yaani mtu yoyote ambaye ni Mnyarumonge au hata mbali na Rumonge, ipo kwa ajili ya kila mtu. So ukimzungumzia T-Lack au Konjaz, unakuwa upo unamzungumzia nani hasa kwenye industry ya Rumonge?
Ya T-Lack, mimi ni kijana ambaye ni mpole, naishi na watu vizuri, sinaga ubaya. Na mimi mpaka kujulikana kuitwa T-Lack ni kwa sababu ya vitu vya picha, nilitrendi sana. Maana uanzilishi wa picha Rumonge, vijana watatu nimo. Vijana watatu tulianza picha hapa Rumonge. Kwa hiyo tukaanza vitu vya location. Kipindi hicho kilikuwa vinalipa. Maana mimi nilikuwa natengeneza account kwa hela, viewers zile na kutengenezea kwa hela. Kwa hiyo vilikuwa vinanipa promo brand, nikienda kwenye sherehe za watu wanikubali sana yani. Wakiniona wananichukulia kama star fulani na vitu picha tu shooting mambo ya Facebook. Kipindi hiko mwanangu ipata viewers 2K, 1K. It was a vibe man. Yeah, ilikuwa vibe sana mwanangu.
Ya, T-Lack, we umepitia sana mambo ya picha na naweza kusema kwamba kama ulivyojieleza umaarufu wako mkubwa sana umeutoa kwenye picha.
Yeah. Yes.
T-Lack kabla hajawa mpiga picha alikuwa nani?
Mimi kabla sijawa mpiga picha, mimi ni fundi simu hadi sasa hivi. Nilianza kuwa nafanya kazi ya ufundi simu. Yes. Fundi simu ndio kipaji changu mimi. Yes. Yeah, ndio knowledge yangu ambayo nimekuwa nayo. And then nikaona kwamba acha nifanye nini? Nifanye kwanza nani? Nifanye mzunguko fulani wa maisha, nijulikane kwa watu. Nikaona bana, kumbe kujulikana bana ni process ndefu, process ndefu sana. Ndio nikatafuta Facebook, nikaanza kuwa nakaa ndani natengeneza maakaunti yangu fresh. Watu wakanijua, wengine wakanipenda, Rumonge nikajulikana. Kwa hiyo watu wakanichukulia kwamba ni kama star fulani hivi. Unajua Rumonge kuna vipaji vingi sana. Sawa? Vya wasanii, kuna madogo wanapiga picha, lakini wamehiti kweli madogo. Lakini kitu kimoja mimi madogo wananiuzi. Haiwezekani wewe mtoto wa Rumonge unapiga picha bado unaazima nguo mdogo wangu. Hayo mambo ni ushamba ya.
So wewe kipindi unapiga picha hapo zamani ulikuwa uwazimi nguo?
Sijawahi kuazima nguo mimi.
Oh, yani maisha yako mazima hujawahi kuazima nguo.
Yaani bane. Yaani Sijawahi.
Na nani ambaye alikuingiza kwenye swala ile ya kupiga picha au hiyo idea ya kusema acha tuanze kupiga picha ilitoka wapi?
As long as you know me, my man. Yaani idea ya kupiga picha ilianzia Tanzania. Nimeenda Tanzania kule ndo nikaanza kuona watu wanapiga picha. Kuna jamaa fulani hivi, siwezi kumtaja jina, yuko Tanzania kwa sababu hata nikimtaja ina faida. Ndio kaniingiza kwenye location. Picha ya kwanza nimeipiga 2014 ya kamera. Sawa?
Yeah.
Nafika hapa Rumonge nakuta vijana wawili ambao wametrend sana. Malikan Starboy na Mjanja. Wale ndio vijana ambao nimewakuta wanapiga picha kipindi nimetoka Tanzania, nimeanza kupiga picha. Ndio nikaanza hiyo kazi, tukaanza nao fresh nini. Kweli tuliiti sana vitu vya picha vitupa samani. Hadi leo majina yetu yametrend, yamekuwa. Tumeshakuwa ma legend, sio ma king sasa hivi. Now tupo ma legend.
Sasa kipindi hiko ambako mlikuwa mnapiga picha, picha zilikuwa zinawalipa vipi? Kwa sababu hapo awali umezungumzia kwamba wewe picha zimekufanya uwe na jina, picha zilikulipa. Picha zilikuwa zinakulipa pesa au kwenye mtandao kwa sababu ya kutengeneza account ndio ulikuwa unalipa?
Yaani picha kusema kweli zilikuwa kipindi hiko walikuwa wanatuletea message zile za kulipa. Sasa tulikuwa si hatujui. Unaona, tulikuwa tunajua hivi ni vitu vya nini? Ma credit tu. Kumbe zile picha wa message walikuwa wanatuandikia tujiunge kwenye mtandao ili tuwe tunapokea, tunapokea. Lakini tulikuwa hatujui ndugu yangu, sawa. Sasa Facebook inavyokuaga au mitandao yote, unavyokuwa uposti kitu. Kwa hiyo vile vitu kama uposti, akaunti yako inaendelea inarudi nyuma. Kama ulikuwa unaelekea kwenda kupokea inarudi nyuma, inabidi unajipanga tena mpaka ifike sijui 100% najua hivyo nahisi. Kwa hiyo inakuwa inatokea vile vitu, inabidi unajituma sana mdogo wangu wewe. Unajituma kwenye ile kazi mpaka inafikia kipindi wanakuandikia zile message wakuandikia wewe unajua. Sasa hivi Facebook inafundisha jinsi ya kupokea, jinsi ya kufanya nini, umefikia malengo gani, vigezo gani wanajua. Kwa hiyo inabidi unajifunza vile vitu kwa sababu gani? Kwa sababu vile vitu usifanye ujue vina faida. Sasa sisi kwa tunajua tu tunataka kuhiti tuonekane mtandaoni, mitaani, sawa? Tuache stoshi kwenye picha. Mimi muziki nimeimba.
Ya, kwenye swala la mziki tutafikia yeko.
Yes.
Bado tungali hapo kwenye swala la picha. Kuhusiana na swala la picha, vijana wa hivi sasa naweza kusema upcoming, unaelewa, upcoming wa hivi sasa au wapiga picha, ukizungumzia kama tuseme nani, Balikama, si ndio? Wakina Gakpo, Mlelandro, wakina Dulaboy, wakina The Option, yani ni watu ambao walipiga picha kitambo, si ndio? Lakini wao mpaka sasa hivi wanaendelea kwenye picha. Picha bado haziwalipi. Wewe unafikiri labda shida kubwa inaweza ikawa nini? Kwa sababu huko zamani kwenu nyewe mlikuwa mnalipwa, si ndio? Tatizo labda nini? Hivi sasa mambo yashakuwa marefu. Industry ishasogea na mitandao inafundisha, si ndio? Kwa nini hivi sasa walipwi? Wanazungumza kwamba sisi tunapiga tu picha kwa sababu ya kupendezesha tu labda Facebook au watu watutambue. Majina washatengeneza lakini hawalipwi. Tatizo ni nini?
Tatizo vijana wengi wa Rumonge wanatafuta mademu kwenye mitandao. Si kwamba eti wanatafuta nini? Wanatafuta kulipwa, wanatafuta business. Hapana. Wao wanataka waonekane wakiwa wanaongea na mademu hivyo, yani wanataka wapate urahisi wa kuwapata wanawake, sio urahisi wa kutafuta hela. Kwa kitu hicho nilijifunza, nikaamua kutoka mimi, nikasafiri, sawa? Na hisi mnajua nilikuwa nimesafiri.
Yeah.
Nikasafiri muda fulani, nikaona acha nitoke mwanangu. Niliposafiri nilijifunza vitu vingi mdogo wangu. Siwezi kuongea nilichokileta au nilichokipata au nilichokikosa kule. Au kama huenda nimepata au nimekosa. Ila nakuahidi, nakwambia mdogo wangu, maisha yana siri ndefu. Ila mimi kutoka kumeni brand leo hii. Kuna watu wanijui mimi kama ni Tilake, hawajui mimi ni Umwami, sawa. Ila jina la Umwami hawajui limetoka wapi, jina Tilake hawajui limetoka wapi. Hiyo ni siri yangu mimi. Unaona mdogo wangu wewe. Kwa hiyo kuna kitu kimoja nilikuwa nataka nikwambie. Maisha sasa hivi mdogo wangu, maisha sasa hivi sio muonekano tu. Hata pochi leo limetuna. Sasa vijana wa Rumonge wengi wanataka mionekano, wanataka yeye, hapana. Maisha sasa hivi ni kusacrifice man. Yeah, fight for yourself.
Yeah, Konjaz, wewe una mengi sana ya kuongea kuhusiana na ili swala la picha, lakini tusichukue muda mwingi kwa sababu historia yetu sisi ni kutengeneza sasa mazingira hapa pia ulipofikia.
Ndio.
Wewe ni fundi simu, hapo long time ulipiga picha. Sasa hivi kuna kitu ambacho kinasemekana mjini. Wewe ni msanii, si ndio? Una nyimbo ngapi?
Kusema kweli mimi nina nyimbo tatu.
Sawa. Nyimbo moja nitengenezea Bujumbura, mbili hapa Rumonge, studio zetu za Rumonge. Sasa nimewahi kutengeneza nyimbo moja inaitwa Itabaki Story. Yes. Hiyo nyimbo ikatoka namba 1 Izere FM. Katoka namba 1 kabisa nakumbuka. Ilivyotoka namba 1 mwanangu, hiyo nyimbo ili trendi. Alafu ina trend, anaitrend hawamjui. Sawa. Hapa juzi juzi nimefika hapa kabla sijarudi ndio jamaa mmoja iweke YouTube, nikatengeneza account inaitwa Mwami Tilak, nikaiposti. Nimeiposti tu siku 3 wiki 5. Hivi imepita mwaka mmoja miaka miwili, kapiga viewers kweli za kutosha. Nikasema kumbe nyimbo watu walikubali, afu hawajui mwenyewe. Kwa sasa hivi nataka nifanye kazi ya mziki, na hapa unavyoniona nataka ni shoot video fulani hivi, na unaona mazingira umeyaona nini fresh, na watoto wazuri wako hapa, mazingira nimeleta mikazo nini. Unajua ubaya ubwela sasa hivi mwanangu, mimi siogopi.
Yeah, Tilak.
Nafanya ninachojisikia, branding nayo. Yes.
Tilak, wewe ulitoka hapa ukaenda Dar es Salaam, ukaenda Bongo, si ndio hivyo, kijiji cha wajanja au mji wa wajanja.
Ndio.
Si uwaga tunaamini kwamba kila ambaye aliyetoka, mguu uliotoka ulibarikiwa, si ndio? Wewe ulienda Bongo. Bongo sijui ulipiga miaka mingapi?
Tanzania nimepiga miaka 3 mwanangu.
Yeah.
Miaka 3.
Mguu uliotoka ulibarikiwa, si ndio?
Ndio.
Lakini tunakuona tu ghafla baada ya miaka 3 wewe unarudi, si ndio? Wewe umekuja kusubiri ubarikiwe hapa nyumbani au huko huko ulikuja umebarikiwa? Na huko Tanzania ulikuwa ni msanii vile vile au ulikuwa unapiga picha?
Sikia nikwambie kitu mdogo wangu. Unaweza kuwa na kisimu kidogo kibatani, sawa, kibatani kile cha batani cha matushi kile. Kile kisimu kidogo mtu akawa na kidharau, lakini ndani yake kwenye line, kwenye karte simu ukawa na milioni 3. Alafu mtu anatumia simu ya 400,000. Kwa hiyo nimetaka kukupa mfano hivi. Unaweza kumuona mtu anapita, lakini ana uwezo wa kununua kitu ambacho wewe huwezi kununua. Ule mtu maisha yana siri ndefu, afu pesa ina iliko haiongei. Mimi sina kitu, ni maskini, lakini nilichokileta mimi ni cha mimi na familia yangu.
Yaani kinajua wewe mwenyewe.
Kinajua mimi mwenyewe yani. Yes, I know my only. Yes.
Yeah. So kitu ambacho ulikileta unakijua peke yako. Tilak, muziki wewe unataka ufikishe wapi? Labda wa Rumonge, hasa hasa RMG yetu, unataka ufikishe wapi?
Ye, kwa mziki wa Rumonge mimi nataka nifanye kitu kikubwa sana kwa sababu ndo kama nimeanza, kwa sababu nilikuwa nimepotea afu watu wanajua kama naweza kupiga mziki. Kwa hiyo nataka nifanye kitu kikubwa ambacho watu namuomba Mungu anijalie.
Kwa sababu watu waishapambana sana, watu wasanii wengi washapambana Rumonge.
Wanisupport, wasanii wamepambana, ndio.
Tukianzia moja kwenye mwamba fulani hivi ni brother wa muziki, so anaitwa Famous, nadhani unamfahamu, si ndio?
Yes, my brother is my brother.
Mpaka kufikia kwenye wasanii sijui wakina Msamaria, wakina Fabby Tozzy, wakina Ravicent, wakina nani, au ni watu ambao walipambania na FNG, walipambania muziki sana, si ndio, wa Rumonge? Lakini bado walikogota kamba, kamba ikaishia ukatika. Wewe unakuja kuunganisha au na wewe unakuja kukata tena ili muziki usiendelee?
Mimi najiuliza kwa nini wasanii wa Rumonge ukienda kutoboa ndo unarudi nyuma. Unaona, mimi sijui kwa nini, maana nikiangalia mastaa wengi. Unaona? Yeah, I respect Arnovich.
Na Arnovich kwa nimemsahau.
Yes. Inamrespect kwa sababu ni msanii ambaye hadi sasa hivi nyimbo zake nimezisikia mikoa mingi. Hadi Tanzania nimezisikia. Mimi nawaheshimu sana ma legend waliotangulia wa Rumonge, wametufanya sisi hadi leo tumefikia hapa. Unaona, mimi sijaimba sana lakini nina kidogo ambacho sijakifikisha kwa watu, ila nimekiandaa, nataka kesho kinaweza kikanifungulia milango au vile vile sijui, ila ninamuomba Mwenyezi Mungu anijalie, unasikia, nifike ambako watu wengine hawajafikaga.
Hiyo ni siri ya Mungu.
Unaona, nakupa mfano. Unaona, umenitajia King Kong.
Yeah.
Unamjua King Kong?
Famous.
Famous. Ule ni blaza, ameanza mziki na Fizo, sawa? Si kwamba ajui, anajua sana, lakini muda wake haujafika. Muda wake ukifika utasema kweli. Unaona Msamaria? Msamaria kafika mbali sana. Katu improve kufanya video kali Rumonge. Ndio msanii wa kwanza kufanya video kali, kukaa na mastaa kubwa Burundi. Yaani hawa unaoona wote hawa wasanii wa wadogo wadogo hawa wamepita kwa nani? Wamepita kwa njia, tumepenya kupitia Msamaria. Unaona, Msamaria kafanya vingi ambavyo hatujawahi kufanya sisi. Lakini kuna watu wanamchukulia poa, wanamchukulia easy. Lakini one day yes. Unaona, ataweza kuimprove ukweli wake kwamba yeye ni nani. Sawa, Fabby Tozzy Kizazi kipya Fabby Tozzy kaonyesha uwezo wake. Hadi sasa hivi mimi namkubali dogo Fabby Tozzy. Fabby Tozzy mimi nimeanza kuimba kabla yake. Nyimbo ya kwanza na Fabby Tozzy mimi ndio nimempeleka studio. Eh bana, Fabby Tozzy tukaimbe. Dogo nimeona na kipaji tumeimba, dogo kanishinda nguvu.
Ushinda upepo.
Katoboa. Sawa, dogo katoboa. Sawa. Ndio hivyo mziki ndio kwa hivyo. Una ukweli usemwa mdogo wangu. Aya, Fenji mimi niko naye video yake ya kwanza Fenji nimefanya naye Nyanza mimi Fenji. Fenji anambia brother twende unisupport, nimemsupport vingi, asiwezi kuongea. Lakini nimemsupport mimi. Tunafanya video bure mwanangu. Tunateseka na jua. Fenji unayemjua wewe mdogo wangu.
Kula kwa manati.
Yaani kwambia mimi ni umwami, mimi mambo yangu mimi ni kimya mimi siongeagi public.
Ya. Mimi nakufahamu sana, wewe ni mtu ambaye ushatengeneza brand sana.
Yes. Ndio.
Swali la uzushi, msanii yupi ambaye Rumonge unamkubali wewe?
Kwa sasa hivi mimi nikiangalia msanii namba 1, namba 2, namba 3 anaifanya vizuri, tuongee point ya msingi. Anafanya international song, sio national song. Ni Arnovich. Arnovich
Tuachane na Arnovich kwa sababu Arnovich ashatembea.
Arnovich.
Hawa basi hawa watu ambao wenyewe uliacha wewe. Arnovich tumweke pembeni.
Yaani vijana ambao nimeacha, si kwamba kweli sikudanganyi, sijawasikiliza sana.
Ya. Hujasikia nyimbo zao.
Sio kusema sijasikia nyimbo zao. Sio kwamba nawadharau, hapana. Unajua mimi nimetoka hii miaka miwili wasanii wamehiti wengi. Sasa siwajui. Kwa hiyo inabidi nitawajua tu kwa sababu nimefika nyumbani.
Na wewe ndio umeingia kwenye dimbwi sasa.
Nimeingia kwenye game, inabidi tutajuana kwa sababu mimi ni mwanao, wao ni wanangu, sawa? Tutafanya kazi, tutajua tutafanya tutafikia wapi.
Oh, Tilak, uona mpenzi?
Mimi hilo swali gumu sana. Mimi sina mpenzi.
Una mpenzi mtazamaji?
Sio mpenzi mtazamaji. Sina mpenzi, lakini mimi nina mke. Mimi na mwanamke ambaye nimezaa naye mtoto, tumeishi naye fresh. Japokuwa kuna changamoto zitokea hapa katikati, ni changamoto tu. Sawa.
Changamoto zikizidi tunachanga unga.
Lazima tutoe dongo mwanangu. Tunasonga tunaishi.
Ya, kiufupi Tilak, wewe ni mtu ambaye unastahili sifa kubwa sana Rumonge. Ni mtu ambaye uliwaonesha vijana ili ujulikane unatakiwa ufanye hivi. Na nakumbuka kama sijasahau, paliwahi kuwa shindano la picha hapa Rumonge, uliwahi kushiriki?
Ye, shindano la picha la kwanza sikushiriki na la pili sikushiriki, lakini nilifanya kuwasupport wadogo zangu bila tozi. Sasa hivi ni shehe. Unaona, nikaona maboyu, nikasema jameni, mimi sitaonekana kama headmaster, ila nitaonekana kama mchangiaji fikra. Kama vile wewe unapiga picha watu wanne unaonekana yeye mwana. Ikatokea tukapiga picha kali namba 1 Rumonge, haijawahi kutokea picha tumevaa nguo za asili za Burundi. Haijawahi kutokea hiyo picha hata Bujumbura, dunia nzima. Lakini tukatoka sijui wa pili hivyo.
Wa kwanza alikuwa nani?
Wa kwanza kusema kweli wallahi sikumbuki. Wa kwanza sikumbuki kwa sababu
Ya, mimi kama sijasahau, shindano la kwanza, mshindi wa kwanza alikuwa ni Bilatozi. Na alikuwa ipo chini ya, alikuwa under Wasakanoti. Wasakanoti ilikuwa ni ya nani?
Haya. Yaani Wasakanoti ilikuwa ni timu yangu. Bila tozi kipindi hicho nilikuwa sijaonaye under label. Ila nilikuwa naye. Ule ni mwanangu, mdogo wangu mimi. Yes. Na nataka kuexplain kitu ambacho si kwamba ni kibaya. Kwa hata mimi napenda kuwa kama yeye, sasa hivi ameshakuwa shehe. Natamani sana kuwa kama yeye mdogo wangu. Natamani, lakini sisi ni vijana, kila mtu anapitia malengo yake.
Ya, kabla hatujaongea sana, Tilak ni mtu ambaye alitoka kutafuta na akarudi. Na hapa tuko live tunafanya kipindi. Mimi na ombi fulani. Ajitokeze basi mtu hapo mtume kinywaji tunywe kinywaji. Labda tuweke kwa sawa.
Sio mbaya, kwani kinywaji bei gani mwanangu? Mimi kama sina hela nitaacha kiatu. Kiatu shilingi ngapi hiki mwanangu? Mimi kiatu bei gani?
Oh, atusaidie.
Kinaacha hapa kiatu fresh.
Waiter, waiter. Tuletee soda hapo. Soda gani?
Mimi nakunywa soda tu yoyote mwanangu, mimi naishi. Mimi sio mlevi.
Yeah, so Tilak naweza nikasema nashukuru sana. Na tuko na karembo hapa fulani. Dada, mambo?
Poa.
Unatumika hapa?
Ndio.
Eh? Sorry kwa kukuita hapa, niko na mgeni wangu hapa na imani ulikuwa ushamuona, japokuwa tumekuita hapa utuletee soda. Sema sio mbaya. Tilak, tuendelee na mada sasa, tuendelee na mada. Shika mic tuongee. Tilak, wewe ni mtu ambaye ushatembea sana, ushapitia changamoto nyingi sana bro. Tusiongelee masuala ya muziki, tusiongelee masuala ya picha. Tutengeneze sasa mazingira ya maisha bro.
Unawafundisha nini vijana? Changamoto zipi ambao ulikutana nazo huko Dar es Salaam au hata kwenye safari zako ambazo ulipitia, ili vijana wawe macho na wajue tunafanyeje ili sisi tuje kuwa watu fulani baadaye?
Yes, changamoto kubwa nataka niwafunze watu wanisikilize kwa umakini. Kwa sababu huenda mimi nimekosa, lakini mawazo yangu yakawafikisha mbali. Unaona, mtu anaweza kuwa ni maskini lakini Mungu akampa fikra na mawazo ya kuwafikishia watu na watu wakaelewa. Kwa sababu gani? Sio kila mtu eti abarikiwe, hapana. Hapana, sio vizuri. Tukiwa matajiri wote, nani atamsaidia mwenzie? Nani atafanya kazi? Kwa hiyo inabidi watu wao chini, wengine wako juu. Sawa? Yo, ninachotaka kusema, I was born to shine, to fight and everything kiwe kizuri kwangu. Lakini si kwamba eti nashukuru na vidogo navyovipata mimi, kwa sababu nina vidogo ambavyo nimevipata vimenifikisha mbali sana hapa nilipo mimi. Ni wengi ambao wanatamani kuwa kama mimi, lakini no, haiwezekani. Unaona, haiwezekani kabisa. Na ni wengi mimi natamani kuwa kama wao, lakini haiwezekani. Unasikia mdogo wangu?
Mimi nakufuata.
Kwa hiyo maisha ni hivi. Maisha ni kujituma. Na maisha kile kitu ambacho unaona hukiwezi acha. Maana sisi vijana tuna force sana. Unatamani kuwa na kiatu cha 200,000 300. Huku ndani una 20,000. Unatamani kukopa upate kiatu, uvae vizuri. Unatamani kukopa uende kwenye sherehe. Hivyo vitu acha, kuna muda wake. Teseka kwa muda wa miaka 10, kesho Mungu anaweza kukusaidia vile vitu kwa unavitaka uvipate kiulaini. Sawa? Sasa sio eti kila unachokiona kwenye macho yako ukipate. Economic ndio inatushinda Burundi. Sababu kijana pata anaingiza 10,000 anakula 14,000. Kwa hiyo anaingiza 10,000 ndio.
Sorry, 4,000 anaila anaitoa wapi?
Yaani maana yake anaingiza 10,000 anakopa 4,000 juu. Anakula 14,000. Kwa hiyo anajikuta ameingia tena deni.
Ameingia hasara yani.
Hasara, yani anajikuta kesho ile hela anailipia na kesho kuta hivyo. Kwa hiyo unajikuta wewe mtu una uwezo kula kidogo na ukarizika, lakini unataka uonyeshe public kwa watu kwamba wewe una maisha. Sio. Maisha ni hivi. Mungu akikupa nafasi ya 2,000 ipokee. Sawa? Ile 2,000 utakavyoichanga wewe inaweza kusapoti. Sababu 2,000 mwisho wa mwezi 60. Sawa? Kuna wafanyabiashara wanauza mayai 50,000 mwisho wa mwezi, wana 50,000 kwa siku. Kwa hiyo sio eti tupate vitu kwa pamoja, hapana. Ndio maana mimi nimetulia. Unaona mimi ninakubalika kwa sababu gani? Nimefanya kazi kwenye makampuni mengi sana. Hadi leo yananipokea sababu sikuwa na mkono mbaya wa kuibaiba. Ila watu nilivyoondoka walinipakazia vingi, mimi ni mwizi, nimeiba. I don't care. I know who I am. Yes. I believe in God. Mimi ukiwa mbadi ni mbadi, mimi nakukubali. Kama jina lako mbadi, mimi naelewa watu wa badi, lakini ukiwa mbadi mimi sio kwamba eti nitakukataa, kwa sababu mtu mbadi anaweza kuwa mzuri kesho, mtu mzuri kesho akawa mtu mbadi. Unaona mwanangu?
Yeah.
Jambo kubwa mdogo wangu, maisha, amini kwamba wewe hicho kidogo unachokipata kinaweza kufikisha mbali basi. Point.
Ya, nashukuru sana Tilak, na mambo umezungumzia ni mambo mengi sana. Mwenye akili waga ambiwi tazama na mwenye macho waga ambiwi sikia. Kama una akili utaelewa nimeongea nini. Unaelewa?
Ndio.
Mambo nimeyageuza, lakini kwa mwenye akili ataweka sawa.
Ndio.
Atarekebisha mambo akae sawa. Ya, asante sana Tilak kwa kushirikiana nasi sisi Chris TV. Ni TV ambayo umeiacha ipo lakini haukuijua kwa sababu ulikuwa sio mtu wa video, ulikuwa ni mtu wa picha, si ndio? Ya, ni TV ambayo inakubalika sana Rumonge na ni TV ya kioo cha jamii, si ndio? Kwa ninaweza nikasema kwamba tunashukuru sana kwa kukutoa huko ulipokuwa mpaka kusema njoo hapa kwa Mwami tufanye kipindi bro. Ni ujasiri mkubwa sana.
Ye, naweza watu, unajua watu hawawezi kuamini kama mimi naimba, naweza nikapiga hata verse kidogo hapa watu wakasikiliza kwa makini.
Sio mbaya.
Unasemaje mwanangu?
Maiki ni ya kwako mzee.
Yes, kama utanipa nafasi mimi naweza nikaimba kidogo, kwa sababu muda, unaangalia muda.
Maiki ni ya kwako. Maiki ni ya kwako.
Maiki ni ya kwangu eh. Sasa sijui nikuimbie nyimbo ya msanii wa mimi mwenyewe au ya mtu
Imba ya yani imba ya kwako wewe peke yako.
ya kwangu eh. Okay. Na nyimbo nyingi, niimbe hip hop, R&B.
Tupe hip hop. Sio basi ni mwili midogo sound ya bufu.
Hip hop. Yeah. Mwamba salute me, piga saluti, sija flow lishakubali yangu biti. Nikiflow unanipa namba za county, ninapopiga buti pia wapige zako sketi. Wameshiba vina kama chura masika, walishtuka walijikuta ndani ya soka.
Kwa nini tusishi kama wazungu? Chako kiwe changu, changu kibaki kwa changu. Weka Qur'ani chini nikutoe majini. Kesho sifai kimini, oh Tilaki siamini. Mwamba saluti nasema ninaongea na kukemea na kesho nathibitisha. Ukipenda hela, penda na kazi. Ukipenda starehe.
Asante sana Tilaki. Ya, we mtu ambaye unatazama hapa si ni Chris TV plus 257, au sio bana?
Yes.
Nyuma ya kamera ni Mr. SS Ubazi wa pembeni yupo Kamsoba, na hapa nikiwa na Tilaki. Tuseme enjoy.